Mdogo wangu, Mkosa alikwambia atakununulia simu na atakusaidia mambo yako madogo madogo. Sasa kwani kuna shida gani? Mimi sioni tatizo hapo. Kwanza wewe mambo yako yote ushayamaliza. Hebu nipe hiyo namba mimi niruke naye.
We, naanzaje kupa namba yake kirahisi rahisi hivi? Tena utulie.
He, mdogo wangu, hata mimi dadako. Ah, utakuwa unanikosea sana. Usinionee wivu mimi, siwezi kufanya hivyo. Au unataka kupindua meza kibabe?
Akitaka nampa, kwani shilingi ngapi?
He, mdogo wangu. Nimekuvulia kofia. Kweli we nyoko. Kwa hiyo unataka kula kuku na mayai yake?
Umenifundisha mwenyewe. Sijaja mjini kushangaa mataa. Uona mabwana zako pale wanakuleta hapa na gari, wanakutoa, eh? Ndani kwako umejipanga. Na mimi niachie dada nijilie vyangu. Ha.
Hebu nisikilize. We yule mzee hauendani naye kabisa. Yule mzee niachie mimi, mzee mwenzie. Sasa yeye mtoto mdogo atakupeleka wapi?
Yaani sio hivyo tu. Hata hao mashemeji zangu waambie wakae mbali na mimi. Maana sasa hivi mimi utaokotea mbali.
Kweli mdogo wangu, kudanga kumekukolea. Umenizidi hata mimi mwalimu wako. Mdogo wangu sikuwezi.
Tena moto ukotea mbali.
Lakini hata ufanani nayo mambo.
Ushanifananisha sasa. Ndio nimekuja mjini.
Kwa umri wako huo.
Umri namba.
Shoga yangu utakuja kufa mapema. Hayo mambo tuachie.
Asante sana baba.
Leo nataka nikwambie jambo hili moja tu. Nimetimiza wajibu wangu.
Yaani leo nimefurahi hatari. Yaani sitaki kuamini kama ile simu umeninunulia.
Lazima nikununulie, sababu ni mrembo sana. Sawa Sima?
Haya baba, basi nipe maana nina hamu ya kuiona hatari.
Usiwe na wasiwasi. Mambo taratibu. Nimekununulia simu iko nyumbani kwangu, nimeiweka kwenye drawer.
Sasa nitaipataje na ipo nyumbani kwako?
Shida yako ni nini? Kama umeweza kuja baa kama hapa tena usiku huu wa manane, wewe utashinda kufika chumbani kwangu? Tunakunywa, tukitoka hapa mimi na wewe mpaka nyumbani. Sawa baby?
Sana vipi kuhusu mwanao?
Unamaanisha Thomas?
Ndiyo.
Usiwe na shaka. Kwanza Thomas hayupo. Thomas ameenda Dodoma.
Na vipi kuhusu Neema?
Wewe unamwogopa Neema? Neema mimi ni mfanyakazi wangu. Ni beki tatu. Sawa? Hilo niachie mimi nitalimaliza, sawa eh? Ai. Kunywa basi. Baby, kunywa. Piga funga moja nzuri, usio na wasiwasi. Kunywa. Wow. Mtoto mzuri, mpendeza.
Asante bwana.
Na nitakufurahisha zaidi ya hapa. Kama pesa za matumizi, mambo yote mimi nitakuwa namaliza.
Kwa mimi ndo nitakuwa mama mjengo.
Ndio maana yake sasa.
Jamani, hata siamini. Yaani naona kama unachelewa. Yaani natamani hata tumalize tuondoke.
Sima, nimefurahi sana mtoto kama wewe, mrembo kama wewe. Naomba usahau yote ya nyuma, kama ulikuwa na Thomas wala nini. Unajua tu wanasemaje, mapenzi hayana mwenyewe. Marahaba. Vipi, kwema hapa nyumbani?
Sikiliza. Hichi ambacho ulichokiona hapa sitaki nikisikie tena nje. Unyamaze kama kilivyo. Umenielewa?
Sawa bosi.
Umefunga vizuri mlango?
Ndio.
Sawa. Nenda kalale.
Sawa.
Well, baby.
Yes, niambie.
Jana umelewa sana. Bia 13 sio mchezo. Kumbe kichwa hichi. Sasa baby.
Yes.
Hakuna kingine zaidi ya kuelewa show yako. Nimekuelewa mtoto.
Mimi mwenyewe nimekuelewa sana tu.
Kweli.
Na nimependa hasa show yako. Kumbe ng'ombe hazeki maini.
Huu ni muda wa kazi. Inabidi nijiandae sasa kwa ajili ya kwenda kazini. Yeah. Show ilikuwa kali sana. Nafikiri tumefanya sana mpenzi wangu. Kwa leo itakuwa imetosha, kwa kuwa bado sisi ni wapenzi, tutaendelea tu kuwepo tu, wala sio na wasiwasi.
Hata kimoja.
Usijali. Bado tupo sana. Huu ni mwanzo tu. Sawa. Wewe utaendelea, utalala mpaka muda wako ambao utakaona unatosha utaondoka.
Wewe bibi. Shogangu sikuwezi. Upo kama sigara kali, nyuma unawashwa mbele unawashwa.
Niambie.
Safi vipi? Naona umetoka kwa mtoto umehamia kwa baba.
Mchezo mzima pesa.
Wacha umekuwa nyoka vichwa viwili.
Umenipendelea? Vichwa 12.
Maana akija huku unagonga, akija huku unagonga.
Hakuna ubaya. Mimi kikubwa kama nilivyokuambia, msimamo wangu ule ule, ninachoangalia ni pesa. Yoyote atakayenipitia mbele. Mimi sasa hivi somba somba kauko juu.
Yaani tangu nizaliwe mpaka nilipofika umri huu sijawahi kuona kitendo unachokifanya wewe.
Vya ajabu eh?
Sana.
Naweza kama naona kawaida tu. Karibu katika ulimwengu wangu kama umependa.
Sitopenda na wala sipendi.
Yaani wewe ongea, mimi ndo nishamaliza. Mimi ndo mama yako mjengo. Tena ukae kwa kutulia. Sichanganyia baba.
Kwa kifupi uko vizuri.
Sana.
Maana umepanda daraja.
Kwanza hapa penyewe najuta kwa nini nilianza na kile kifaranga. Ningejua ningetulia hapa. Naye sijui alikuwa wapi kuniona muda wote.
Nashukuru maneno hayo ulivyoongea na Thomas mwenyewe huyo hapa nasikia. Toka bwana kutania.
We Neema, acha masiara unajua. Ulikuwa unanikunja.
Nitakufa bure.
Utaniua kwa presha shoga yangu. Ni michezo ya hatari. Acha mambo yako.
Okay, basi poa, kapumzika.
Sijui nikalale Mother House. Suni tu namiliki mjengo. Mshahara wako utakuwa unakuja kuchukua kwangu.
Haya, mama. Kutoka kwenye hiki mpaka kwenye mama umepanda daraja.
Halali bwana.